Ukora ni ile ile tu wako naye, fadhali kusema ukweli. Ukora ni ile ile tu ya Uhuru Kenyatta, juu alikuwa na hiyo serikali na saa hii wako naye.
So kwa hivyo ni the same tu.
Wewe ukiona si ni same. Wakora.
Na wewe kama Mkenya unaweza serikali ya Ruto wafanyaje ndio waweze kupunguza bei ya maisha, kwa sababu hata si tuseme kwamba ni watu wa UDA ama watu wa Azimio. Saa hizi kila Mkenya anaumia, si hata Azimio ama watu walimpigia Rais Ruto kura. Wewe unaweza mwambia nini kama Mkenya ambaye anaumia, kwa sababu umesema kwamba hata mvua imenyesha hakuna kazi, unaweza mwambia afanyaje kusaidia Wakenya?
Nani? Ruto.
William Samoei Ruto.
Ohoi, mwambie tunalia wote. Nasikia Kisumu wanalia, Mombasa wanalia, kila mahali wanalia juu ya hii mashida. Ruto tulikuwa tunamchagua asaidie, si alisema mambo ya hasura?
Yes.
Na hii mahasura si ni sisi? Tunasaidika namna gani? Shida ni tuko naye. Na Ruto aangalie sisi wale walimchagua, atusaidie vile ilikuwa,
Saidie Wakenya wote.
atusaidie Wakenya wote. Hiyo mahasura alikuwa anasema bottom up, tuone vile iko.
Na wewe nikuulize, kwa sababu ile kitu moja ambayo Rais Ruto alikuwa anatumia wakati wa campaign, alikuwa anasema kwamba atakuwa anatoa kina mama chini, yani mama mboga chini, na watu wa pikipiki na wale hustler chini. Wewe kimaoneo kama Mkenya, kwa mwaka mmoja tu hivi, je, ameweza kufanya hivyo?
Hakuna kitu nimeona amesaidia hata kidogo, hakuna kitu amesaidia. Kweli tulimchagua atusaidie, lakini nikiangalia Ruto amesahau sisi kabisa. Hiyo alikuwa anasema bottom up, tulikuwa tunataka kuiona lakini hakuna. Sasa mwambieni aangalie jeshi yake.
Na ukiangalia wale cabinet secretaries ambazo ameweza kuwachagua, je, kuna hustler yote ambayo unaweza kumuona pale? Kwa sababu alikuwa anasema kwamba itakuwa serikali ya mahustlers na hao wafanyikazi wake wale ma cabinet secretaries. Je, kimaoni yako unaona wanafanya kazi nzuri ya kusaidia Kenya?
Hakuna. Hakuna. Hakuna, nimesema hakuna. Tosha. Na siongei ingine, sioni hajasaidia sisi.
Na ukiangalia hii kamera tu, message ya mwisho, kama wewe hustler ambaye pia alimpiga Rais Ruto kura, unaweza mwambia nini? Kwa sababu amebakisha miaka 4, aweze kufanya nini?
Atuangalie, aone vile tunakaa sasa. Saa hii umetupata wapi?
Hapa Kitengela.
Kuna mtu ako na chakula ya kukula? Hatuna. Mashida tupu. Kutoka asubuhi niko hapa tukigoja kazi iko wapi? Shida ni yeye tu. Aangalie hata anapitaga kwa hii barabara na anakuta vile tuko.
Okay. Asante sana kwa maoni yako. Pengine nizungumze na baadhi ya watu wengine hapa pia kutoka hapa Kitengela. Naomba ujitambulishe, wewe ni nani?
Ati mimi?
Yes.
Jina yangu ama?
Jina lako wewe ni nani?
Mimi naitwa Keng'ori.
Ukiangalia sasa hivi hali ya uchumi ya Kenya, je, bei ya unga imeweza kupungua jinsi ambavyo mlikuwa mmeweza kuahidiwa na serikali ya William Samoei Ruto?
Unga imepungua, yenyewe imepungua, imepunguzwa kidogo.
Na zile ahadi ambazo serikali iliweza kuahidi Wakenya wakati hapo walikuwa wanafanya kampeni, kwa mwaka mmoja tu Rais Ruto amekuwa katika uongozi, je, ameweza kutekeleza, yani kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa ameweza kuahidi Wakenya?
Hakuna kitu ametimiza. Sasa wananchi wa Kenya wamefinywa kabisa. Bei ya mafuta imeongezeka na tunashindwa, wanasema bei ya mafuta inapanda, tunashindwa. Tanzania na Uganda mafuta tunasikia ni kuteremka. Tunashindwa Kenya, kwani Kenya inatoaga mafuta wapi? Kule watu wa Uganda hawatoi. Sasa tunaona hapa ni kama tunachezewa mchezo hapo.
Na nikuulize kitu kimoja, katika serikali ya Ruto sasa tukiangalia hivi, unaona wako na mipango ya mpango yoyote ya kuhakikisha kwamba Wakenya maisha yao yatakuwa sawa?
Mimi sioni sababu, hata vile Kenya iko tunasikia ati wanasema ni madeni inalipwa, madeni inalipwa. Tunashindwa, kwani hii madeni inalipwa mara moja Hata wakati huo mwingine si watu walikuwa mikopo inakopwa. Kwani hii mikopo anaitishwa pesa yote, si mikopo inalipagwa kidogo kidogo na nchi inaendelea. Kwani tunashindwa, kwani yeye anaitishwa pesa yote Kenya mzima, watu wakose kuwa na kitu, alipe madeni.
Okay.
Na pesa ile inakusanywa hapa Kenya hii, tukiangalia ushuru ile inakusanywa ni pesa mingi sana. Hata tunashindagwa pesa inaenda kukopwa ya nini? Ile inakusanywa hapa Kenya inatumika kwa njia ipi? Na tunasikia madeni inakopwa, kwani ushuru hii inatolewa kwa Wakenya inapelekagwa wapi? Inaenda mifuko ya watu.
Uchaguzi ungeandaliwa leo, je, ungemchagua Rais Ruto tena?
Ai, mimi sidhani. Tungechagua mtu mwingine sasa, sababu tumeona anatufinya sana.
Okay. Okay. Pengine nizungumza na watu wengine hapa kutoka Kitengela. Mambo vipi mzee? Habari yako?
Ah, mimi niko fiti.
Jinsi ambavyo tunaangalia serikali inaonyesha shughuli zake, na kwa mwaka mmoja Rais Ruto amekuwa katika uongozi. Je, ameweza kusaidia Wakenya na pia kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa ameahidi Wakenya?
Mi kwangu wacha niseme hata kama zijatimia, maybe ziko on the process ya kutimia. Juu mimi kwangu hata mtoto akizaliwa, mpaka mtoto kwanza umlee kidogo, aende steps by steps, ndio akue aende tu vile anaku. So hata gava vile aliingia tu akiwa tu mtu mgeni, tuseme hata kama alikuwa, unajua saa hii ndio ako pale juu. So mi kwangu I hope anajaribu vile ataweza tusaidike, hata kama ni baada, juu hawezi chukua tu hivi hivi na tusaidike tu hapo hapo, mpaka tu akuwe na mipango, serikali iende tu polepole, akijipanga ndio tuweze kusaidika. Juu mimi kwangu tukianza kulaumu kitu ya mwaka mmoja, ngawa ya mwaka mmoja, hakuna kitu inaweza kuwa imefanya. Juu hata wewe kama ni wewe ulipatiwa, upate maybe kuko hivi, kuko hivi, kuko na hii shida, kuko na hii shida, kitambo utatue ile shida, lazima utatake nini? Utatake time. So mimi kwangu, mi naomba tu tumpe time, ingawaje hata maisha kama iko juu, tujikaze tu kama Wakenya, tumpe time, tuone as times goes by, tuone kama kutakuwa kuzuri.
Okay. Na tukiangalia serikali wamesema kwamba wanaweka zile tax kusaidia serikali kupata pesa za kufanya nyumba za affordable housing pale, kutengeneza mabarabara.
Haya.
Uko na imani kwamba serikali ya William Samoei Ruto itaweza kufanya hivyo na zile tax ambazo wanaweza kutax wa Kenya?
Ile kitu mimi najua, mimi mwenyewe vile najua, hakuna kitu inaweza endelea bila taxes. Juu huwa tunaambiwa tulipe ushuru tujitegemee, tujitegemee.
Tujitegemee.
So mimi kwangu hata kama ushuru iko juu, at least kama inaweza punguka ni sawa, lakini kama itachukuliwa itusaidie baadaye, tuache tu kuona tu hapa, tuone tu hata maisha ya baadaye.
Okay. Baadaye.
Juu pia sisi wazazi wetu pia, isipokuwa ni kujikakamua, hata sisi hatungekuwa wapi. So to hope tu, hata kama tutalia, to hope tu hatutalia sana, tutalia for maybe miaka 2 hivi, miaka 3 hivi, then thereafter tuna hope maisha inaweza kuwa sawa.
Okay.
Mimi na hope inaweza kuwa sawa.
Mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya bei ya bidhaa kupanda nchini Kenya ni bei ya mafuta. Na hivi majuzi Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja amesema kwamba atatoboa siri kuhusu wale watu ambao wanakula, yani watu ambao wanashughulika na masuala ya mafuta hapa nchini Kenya. Wewe kama Mkenya unahisi Raila Odinga anastahili kuendelea kutetea Wakenya ama aitishe maandamano ama nyamaze?
Mi nahisi anafaa na atetee kwa njia ile inafaa. Unaona? Isikuwe ni njia atatetea, ikuwe ati anatetea na ikuwe ni njia ya vurugu. Unaona? Akitetea tu kwa njia ya amani, mimi kwangu naona ni sawa.
Okay.
Atetee kabisa, lakini afuate njia yenye haitakuwa tu tumeanza tena vita, tumeanza nini. Atetee kwa njia ya amani na haki.
Okay.
Hiyo mimi kwangu itakuwa sawa.
Asante sana mzee kwa kuzungumza nasi. Mimi ni Ojwang Odero, hapa ni Kenya Digital News.
Thank you.